Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Ali Hapi wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema mbali na utafiti huo kuonyesha kaya masikini hewa 537 kulipwa kiasi cha fedha hicho, uchunguzi umebaini majina ya watumishi wa serikali na wafanyabiashara zaidi ya 513 wameshalipwa zaidi ya shilingi milioni 180.3, na kusisitiza tayari uamuzi umeshafikiwa wa kuondoa orodha ya majina hayo katika kunufaika na fedha hizo na kuwafikisha katika mikono ya sheria.
Watu wote watakaokutwa kwa namna moja ama nyingine wameshirikiana kufanya udanganyifu, wameshirikiana kuchukua fedha za serikali na kuwapatia watu wasiostahili, nimeagiza vyombo vya dola viandae utaratibu wa kuwafikisha mbele ya sheria, na fedha zote ambazo zimelipwa, zimechukuliwa na watu hawa wasiostahili, majina yatabandikwa kwenye ofisi za serikali za mitaa na kata, ili fedha zote zirejeshwe serikalini na wale wanaostahili majina yao ambayo hayamo yaweze kufanyiwa utaratibu wa kuingizwa.
Aidha, Bwana Hapi ameshauri mamlaka husika kuangalia upya mfumo wa upatikanaji wa wananchi walengwa wanaotakiwa kunufaika na fedha hizo, taratibu za ulipaji wa fedha hizo na mfumo wa usimamizi ili kudhibiti upotevu wa fedha. Huku mtendaji wa kata ya Kinondoni Bwana Amiri Bakari ametaka kuwepo kwa utaratibu rasmi wa wazi utakaoanzia katika ngazi ya chini ya serikali ya mtaa ili kuhakiki hali ya umaskini wa walengwa pamoja na idadi yao.
Kama itakaa vizuri, kwa maana ilete mfumo sasa rasmi ili watu wale watambulike, basi tuanzie kwenye ngazi ya chini, kwa maana serikali ya mtaa.
Yuko sio sawa kabisa, hata Mungu hapendi, hata vitabu vya dunia havipendi. Hiyo sio sahihi kabisa ni. Kwa sababu kashawadhulumu haki zao wale jamaa ambao wanategemea zile pesa. Na maana kama yule mtu maskini kabisa, kuna kweli wapo maskini kabisa hawajiwezi, hata shilingi hawatafuta hawapati. Sasa wewe unashapewa zile hela uwapelekee wale walengwa, afu wewe unazichukua zile hela unaweka mfukoni mwako wewe.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.